Mi ni mzazi wake na Joshua Loitu Mollel ambaye alikuwa Israel kwenye masomo ya Growth Study. Nilisafiri kutoka hapa Tanzania kwenda Israel tarehe 24 mwezi wa 12, wito wa serikali ya nchi ya Israel kufuatilia habari ya kijana wangu ambaye alikamatwa au alitekwa na kikundi cha Hamas tarehe 7 Oktoba 2023 na kumpelekea kutokuwa katika maisha ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa ufupi, safari ilikuwa ni safari ya huzuni, safari isiyokuwa na matumaini. Tulichokizungumza na serikali ya Israel, nimekutana na jeshi la IDF, yes, Israel. Tulikaa meza moja, tumezungumza, wakanieleza hali halisi jinsi tarehe 7 ilivyokuwa, wale maharamia walivyoingia na kuanza kuua watu bila huruma, bila kujali rangi, bila kujali kabila, na ndivyo ilivyokuwa kwa kweli.
Pengine ulifika kwenye makazi ya mwanao na hali
Ndio.
Je, mwili umekuwaje mpaka sasa?
Nimefika sehemu ambapo kijana wangu alikuwa anaishi na nikakutana pia na rafiki yake ambaye ni mwanafunzi mwenzake na kunipa habari jinsi ambavyo siku hiyo ilikuwa. Ilikuwa ni asubuhi sana kwenye muda wa saa 12:30 au maharamia walivyoingia katika kambi yao au katika eneo lao la kazi, na hapo hapo siku hiyo waliwaua wanajeshi watano pale pale. Kijana wangu alikuwa kwenye safe room na tayari alivaa zile bulletproof, lakini walivunja mlango na kumtoa nje na kumpeleka huko Gaza alikompeleka. Sijui kwamba walimuulia wapi, sijui, lakini ndivyo nilivyopata habari za huko.
Labda umeambiwa uwezekano wa kupata mabaki yeyote ya mwili wake upo?
Uwezekano upo. Serikali ya Israel imeniambia niwe na subira, wanaendelea kupigana kwa hali na mali ili waweze kupata mwili wa kijana, alafu baadaye utaletwa nchini kwa ajili ya maziko. Lakini sio kweli, ile mtoto nimemlelea mimi, hajasoma hata mgambo, na hata kule alienda yuko shamba. Hata nikikupa diary zake za recording ya kazi yake ya kila siku, hajawahi kujihusisha wala hajawahi kuwa mwanamgambo hata mgambo. Ila sasa wale ambao wanasema habari ya kwamba alikuwa mwanajeshi, alikuwa mgambo, siwaambii lolote mimi, lakini Mungu yupo, kwa sababu wakati mwingine watu wanazusha habari ambazo hawazifahamu hata kidogo.
Pengine umekuja na nguo zake na nini na nini, kumbukumbu zake zozote?
Hilo ni la kwangu na familia.
Mtaendelea kukaa kwenye msiba kama ambavyo tuliongea na baba mdogo akasema kwamba bado familia imekaa kwenye msiba. Mtaendelea, mtasubiri mpaka mtakapojulishwa?
Hilo bado ni la familia, nikishafika nyumbani tutasema. Lakini ninachotaka kusema kwamba kwenye kile kikao changu na IDF Army wanaomba kwamba serikali ya Tanzania iendelee kuzungumza na nchi rafiki na kikundi kile cha Hamas, ikiwepo Uturuki, ikiwepo Qatar, ikiwepo Egypt. Kwa hiyo rai yangu kwa nchi yangu ya Tanzania, hasa Mama Samia Suluhu Hassan, atakuwa ananiona.
Ombi lako ni nini kwa rais?
Afanye juhudi kuwasiliana na nchi rafiki. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.